Mtazamaji wa Bwigane TV, karibu sana tuzungumze yale kimichezo yanayojiri hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Vuguvugu la dabi ya Kariakoo ndilo ambalo limeshika hatamu kwa sasa, na tumekuja hapa makao makuu ya TBC, shirika la utangazaji Tanzania TBC, kwa ajili ya kuzungumza na Nazareth Upete. Bwana Upete, mambo vipi?
Alhamdulillah.
Kwema?
Shwari.
Habari za siku nyingi?
Fresh.
Bwana, hatujaonana siku nyingi, na mpaka sasa joto la dabi limepamba moto kweli kweli kwa upande wa mashabiki wa Simba, lakini pia mashabiki wa upande wa Yanga wameendeleza zile tambo zao nje ya uwanja kabla ya mechi. Wewe kwa upande wako, kwa jicho la kiufundi, unaitazama mechi ya Simba na Yanga hapo tarehe 5, ni mechi ya namna gani kwa upande wako?
Mechi nzuri, mechi nzuri sana kwa sababu zinakutana timu ambazo zinacheza mpira tofauti. Wakati Young Africans sasa hivi base yao ikiwa tofauti na miaka mingine ambapo walikuwa na base nzuri pembeni. Kwa sasa hivi Young Africans base yao ipo eneo la katikati, lakini Simba ambao miaka yote base yao ilikuwa eneo la katikati, sasa hivi base yao ipo pembeni. Kwa hiyo timu zime exchange namna hata ya kucheza. Zamani Simba alikuwa anasifika kwa mpira mzuri sana, pasi nyingi na nini, lakini sasa hivi mpira ule upo Yanga na mpira ule uko Yanga sasa hivi upo Simba. Kwa hiyo wamekutana kwenye nyakati ambazo kila mmoja na faida yake. Yule ambaye amehama kutoka kwenye mpira wake akaenda kwenye mpira mwingine, akiwa kwenye ubora wake anaweza kawa na faida nzuri zaidi ya kushinda mchezo. Kwa hiyo ni mechi nzuri, ni mechi ngumu ambayo ubora na quality waliokuwa nayo timu hizi mbili inaweza ikawa inashabihishwa zaidi na staili zao za uchezaji za hivi karibuni, lakini pia ubora wa wachezaji wenyewe mmoja mmoja, lakini pia namna timu ambavyo zinatengeneza matokeo.
Sawa, timu zote zinakutana zikiwa na pointi sawa, kwa maana ya pointi 15, japo Yanga point 18, japo Yanga wamezidi mchezo mmoja. Lakini pia kwa upande wa Young Africans, wao goal difference yao ukilinganisha na Simba, Yanga wana faida ya zaidi ya mabao 5, kwa maana goal difference 16, Simba ana 11. Kwenye mchezo huu ukitazama kwa upande wa takwimu kama hizi, nani anaweza kaingia kama underdog ama nani ataingia kama underdog kwenye mchezo huu?
Unfortunately, derby haina underdog. Derby haina mnyonge. Yani when it comes to derby, no one ambaye anaweza akasema kwamba mimi naingia nikiwa chini, kwa sababu it's not only about performance, ni namna mwalimu ambavyo anaandaa na wachezaji wanafahamu nini kuhusu derby. Derby haichezwi tu pale kwamba mkifika dakika 90. Derby inachezwa kutoka moyoni. Watu wanafahamu nini, wanapenda kucheza michezo gani. Mwenye interpretation ya kucheza michezo mikubwa, mwenye mindset ya kucheza michezo mikubwa ndiye ambaye ana nafasi kubwa ya kushinda derby.
Sawa, pamoja na kwamba timu hizi zimeswitch kwenye mifumo kama ambavyo Yanga wameswitch kutoka kwenye mpira wao ule ambao ulizoeleka wa mawinga kutumika sana na kutengeneza nafasi nyingi, kwa sasa wamehamia katikati, wanatawala sana dimba na wanatengeneza nafasi nyingi za kufunga. The same kwa upande wa Simba, umesema kwamba wametoka kwenye ule mpira wao wa kuweka chini mpaka wakapewa jina la Lunyasi. Kwa sasa wanatumia sana mipira ya pembeni. Kwa upande huo, unadhani nani anaweza kafaidika zaidi na staili hizi mbili za uchezaji pamoja na kwamba wote wamehama?
Execution ya matendo inaweza ikawa ina matter kwenye maeneo mawili tofauti. Young Africans wana uwezo mzuri sana wa kufunga kutoka kwenye eneo lolote. Yaani wanaweza kafunga kutokea katikati, wanaweza kafunga kutokea pembeni, lakini pia anaweza kafunga mtu yoyote kwenye timu yao. Lakini tofauti kidogo na Simba ambapo mara nyingi mipira mingi inapigwa kwenye eneo la mwisho ambapo kuna mlishaji. Ndio maana unaweza kaangalia varieties ama utofauti wa numbers. Yanga mpaka sasa hivi wamefunga karibu wachezaji 7 mpaka 10 kwenye mechi zao. Nafikiri yani wale nazungumzia wale wenye magoli mengi mengi kuanzia matatu. Lakini tofauti labda na ukitazama upande wa Simba ambao ukitazama mpaka sasa hivi kumekuwa na wachezaji wengi ambao wanajirudia kwenye kufunga. Saido asipofunga yeye Baleke, asipofunga yeye atafunga Moses Phiri, asipofunga yeye atafunga labda anaweza kafunga mtu kama John Raphael Bocco. Clatous Chama hajawa pia kwenye ufungaji mwingi muda mwingi msimu huu. Lakini kwa Young Africans Max ana magoli 5 6, Aziz Ki ana magoli 6, ukija kwa Pacome ana magoli karibu 3, Clement Mzize karibu magoli 3. Yani ni mgawanyo mkubwa. Kwa maana hiyo wana uhakika wa kutengeneza nafasi nyingi na kwenye maeneo rahisi, ndio maana zinaweza zikawa zinawakuta watu wengi kwenye maeneo ambayo ni well kwa ajili ya kufunga. Lakini tofauti iliyokuwepo kwao ni kwamba pia wana wapishi wengi sana. Nafikiri Aziz Ki ana assist 2, 1, 1, 2. Pacome ana 3. Ukija kwa Atula Kwasi hao ana 4.
Ukija kwa Joyce Elo Malis ana assist 2. Ukija sijui yani a lot of Maxim pia ana assist 2 plus. Kwa hiyo ukitazama rate yao ya kutengeneza nafasi ni kubwa, na ndio maana wana uwezo wa kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja ndani ya pitch.
Sawa, Robertinho ana rekodi bora sana dhidi ya Yanga, hajapoteza mchezo wote tangu ameanza kukutana nao, lakini pia kwa siku za hivi karibuni tumemwona kocha wa Yanga Miguel Gamondi akionekana kwenye mechi kadhaa za klabu ya Simba akiwasoma. Unadhani hii mechi kwa upande wa mabenchi haya mawili ya ufundi inaenda kuamuliwa na mbinu ufundi ama utimamu wa mwili kwa siku hiyo?
Mimi siamini kwenye kwamba dabi inaweza ikaamuliwa tu na mbinu za mwalimu. Derby is extraordinary, it's beyond passion, beyond tactical, beyond deservance. Ni yule ambaye ana interpretation sahihi na wachezaji wenye mindset ya kucheza dabi. Yaani wachezaji wako wanafikiria nini kwenye dabi, wanautaka kiasi gani huo mchezo, wanaelewa nini umuhimu wa dabi, wanaelewa mechi kubwa zina mahitaji gani, wanatekelezaje hayo mambo wanayotaka ndani ya kiwanja, ndani ya field of play. Kwa hiyo ukitazama vitu vyote hivyo utaona kuna yule ambaye atakuwa na maturity ya kutosha kwenye execution ya nafasi, lakini pia kwenye kuzuia mipira ya mwisho ana nafasi nzuri sana ya kushinda. Leo unaweza kumzungumza Ali Salim amekuwa akifanya makosa, lakini ikafika dabi ukamwona tofauti kabisa. Leo unaweza ukazungumza kwamba Young Africans wamekuwa wakidominate wakiwa na viungo wao watatu, lakini ikafika dabi ukaona tofauti kabisa. Unaweza ukaona Simba hajacheza mpira impressive, lakini ikafika dabi habari ikawa tofauti. So derby is beyond extraordinary, yani ni zaidi ya ile kawaida, ni haizungumzi kiwepesi na wala haina mtu ambaye unaweza ukasema ni mwepesi hivi.
Sawa, kwa upande wa timu zote mbili tunaona kwamba wachezaji wote muhimu ambao huwa mara nyingi wanaanza kwenye vikosi vya kwanza kwa maana ya ile starting lineup, wote hakuna ambaye atakosekana labda kwa sababu mbalimbali. Tukizungumza hivi kwa maana huko mazoezini hatuwezi kujua. Tutarajie labda mchezo huu ushindani unaweza ukawaje kwa upande wa wachezaji wao wenyewe kwa wenyewe, battle baina ya wachezaji.
Nafikiri kwenye 1v1 ni mechi ambayo itakuwa na hizo battle zaidi kwenye eneo la kiungo, lakini pia ukizungumzia kwenye uwezo wa kutengeneza nafasi, eneo la Young Africans wamekuwa wakitengeneza nafasi nyingi sana kwenye eneo lao la katikati. Ukija kwenye eneo la finishing, Young Africans bado wana madhaifu kwenye eneo hilo kwa sababu wanaofunga wengi ni viungo, lakini kwa Simba kwenye eneo la finishing wako na watu ambao wana hati ya kufunga. Firi Baleke, you can put John Bocco kwenye eneo hilo pia, lakini bado sioni kama kutakuwa na battle nyingi za 1v1 kwa sababu zaidi ya eneo la kiungo, kwa sababu aina ya washambuliaji wanaokabiliana nao wote hawapendi migongano. Ni wachache sana ambao wanastahamili kuweza kugongana kwa dakika zote 90.
Sawa, tumalizie na hili hapa la wachezaji wawili wa klabu ya soka ya Young Africans kwa maana Djigui Diarra, lakini pia tukimwangalia Fiston Mayele ambao wameingia kwenye tuzo zile za mchezaji bora wa CAF kwa wachezaji ambao wanacheza ligi za Afrika. Tunamzungumzia Mayele kwa sababu alifanya vizuri alipokuwa na Young Africans na akapata hiyo nafasi ya kuwa nominated kwenye tuzo hizo. Lakini pia klabu ya Yanga imeingia kwenye zile tuzo za klabu bora ya mwaka, lakini pia timu yetu ya taifa ya Tanzania pia nao imeingia kwenye zile tuzo za timu bora ya mwaka Afrika. Kwa upande wako unazungumziaje hizi tuzo na Yanga pamoja na hawa wachezaji wake pamoja na timu yetu ya taifa kuwa nominated kwenye tuzo kama hizi?
Ni kitu kizuri, ni kitu ambacho ni appreciation kwa wale wanaoongoza mpira, na definitely inaonyesha kwamba kuna hatua ambayo inapigwa kutoka sehemu tulipokuwa tunazidi kupiga hatua kwenda mbele. Yani ukianza kuwa nominated kwenye the same ranks na Mohamed El Shenawy, Andre Onana, unakuwa nominated na Yassine Bounou, ni wazi kwamba watu wameshaanza ku appreciate kile ambacho unakifanya. Hiyo mosi. Lakini la pili, unapokuwa kwenye mchakato wa hizi tuzo haikuachi mtu, kwa sababu it's a voting na kura siku zote, maanake watu wanalazimika kwanza kufuatilia kwamba kwa nini huyu kawekwa hapa, hajawekwa kwa bahati mbaya na nini na nini na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo I don't believe ni nafasi nzuri kwetu, lakini pia kuiona timu ya taifa ikiingia kwenye msuli mmoja na Morocco na nini na nini, nafikiri ni hatua nzuri sana ambayo tunaipiga na inaweza ikawa inatupa tafsiri sahihi kwamba mpira wa Tanzania umekuwa.
Sawa bwana, dabi inakuja, tukutarajie kukusikia kwenye microphone.
Insha Allah, panapo majaliwa. Panapo majaliwa, insha Allah, tuombe uzima.
Bwana, shukrani sana.
Shukran.